Yes, sawa. Yep, jina langu naitwa Juma Bakari Ismaili. Fazango ni Chinga jitu la Mtwara, mazango ni Msambaa wa Korogwe. Yep. Lakini uko Tanga town. Na vile vile mimi napenda sana hip hop na nilikuwa na kipaji cha utengenezaji labda radio na TV tuseme tunaita kama vile kwa lugha ya kigeni au vipi? Lakini naamini kwamba na uwezo wa sasa hivi kufanya talent hizi kwa sababu toka 93 naanza talent hizi, na toka 93 nimeanza muziki huu, nilikuwa napiga ngoma za kawaida, yani kama madumu, kama tunafikia chini ya mchanga, na ikifika jioni kama saa 2 saa 3 tunakuwa tunapiga ngoma zile, na jamii ilikuwa inanikubali kwa picha kama hizo, kwa kuwa kwamba waliona kwamba mimi hawawezi kuniuzi mchana kutu, kwa sababu wakiniuzi na itakuwa ngoma hakuna katika kijiji kile. Kwa hiyo ilikuwa hapo napewa saluti zangu kwa kuonekana kwamba nina tofauti, na nikaendelea na kazi zile. Baadaye nikaja kuweza kuimba nyimbo ambazo kwa sizifahamu za kina Chaka Demus, wakina Shabba Ranks. Yes, Amanda Pona little big country we flavor na marijuana. Ikawa naondoka kipindi kama kile. Lakini kwa nini nisimbe kitu ambacho kinaonekana kinafahamika kwa kila kiumbe ambacho kinaishi Tanzania na jamii nyingine tofauti ambayo ongea lugha labda tofauti na lugha ya Kitanzania, Kiswahili, umeona?
Sasa
Kwa hiyo nikaona ngoja niimbe nitunge nyimbo ambazo zipo katika maazi yao. Pamoja na kupiga ngoma kama zile, nikajikuta kwamba nabadilika na mpaka toka 93 mpaka sasa hivi na mimi naweza kufanya vitu fulani ambavyo vikasumbua East Africa, True J. Kwa sababu yes, so nyimbo kama sasa hivi na nyimbo karibuni 15, yani hizi ni nyimbo ambazo zimesimama na amini katika albamu yangu moja lazima iwe na nyimbo 6.
ushatunga nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Yani siwezi kuweka nyimbo 8 au nyimbo 12. Never, itakuwa na nyimbo 6 ili jamii inisome kwa muda mfupi zaidi na kuona kwamba vitu ninavyoongea ni muhimu zaidi ya limao na ndimu mkuu. Yes.
Usharekodi nyimbo hata moja mpaka sasa hivi?
Yes, nimerekodi track moja ambayo inaongea smoking.
Umerekodi na nani labda hiyo nyimbo?
Oh, tumeongea na kikosi cha Mizinga.
Mm.
Yes, so nimerekodi na kikosi cha Mizinga na ni kazi ambayo inaitwa smoking, yani mwanamke mvutaji, kama ile ya kwanza ambayo nimeingia track ya kwanza ile. Yani ile track ya kwanza alikuwa nimeongelea kama smoking. Kwa hiyo naamini kazi kama hii hapa imesimama kama smoking na kuna kazi nyingine ambazo ziko tofauti zaidi ya bati na makuti.
Ya, ungependa jamii kusaidia kitu gani mpaka sasa hivi?
Yes, kama jamii kwa kuwa wenyewe wanakwambia dunia ni ya Mungu na mali za wazungu, ila Mwafrika yake machungu na majungu. Maana wengine wataongea bwana mlemavu yule mtata, wengine wataongea bwana da dereva huyo sio mzuri, wengine wataongea hata fundi kapenta anyoshki. Lakini naamini kwamba ningependa jamii iweze kunisoma kama mimi na niko na upendo nao. Naamini kwamba nitakuwa ni mtetezi na kuweza kufanya vitu tofauti katika jamii kama hii. Naamini kwamba Mungu anibariki na kuweza kuungana na jamii ambayo inazunguka waweze kunihelp niweze kufanya kazi. Hip hop hata nikirekodi kwa majani au nikirekodi labda Master J au supply yote ambayo inazunguka na mziki wa kizazi kipya. Naamini kwamba Mungu ataleta nguvu na nitaungana nao na nitatetea jamii, yani aidha labda watoto ambao yatima na watu wengine, lazima nikubali kupitia njia za mziki huu wa kizazi kipya. Yes, so na kama ningeweza kama kuweza kupata kama ningeweza kupata kama 500,000 au milioni 5, naweza nikafanya talent na East Africa ikaweza kunisoma kwa sababu na power ya kuweza kuonekana, lakini jamii imeniziba kuonekana kwamba ni mlemavu, labda nitashindwa kufanya vitu kama hivyo. Lakini kama nikipata kipato kama hiko, nikipata sponsor ambaye anaweza kusimamia chochote au sponsor ambaye anaweza kusimamia, basi Mungu ataleta nguvu. Naamini kwamba itakuwa ni tofauti kubwa kati ya bati na makuti, na kuwa kwamba wenyewe nakwambia haina hai toka asubuhi hatujapata hata kombe la chai, na kuna watu wana vitambi tena wamefunga na tai. Kwa hiyo naamini kwamba jamii itaweza kunikubali na nitafanya vizuri zaidi, na tuko pamoja kama boga na uyoga. Yes.
Maisha yako ni wapi mpaka sasa hivi? Unaishi wapi sasa hivi?
Yes, mpaka sasa hivi VJ nilipo ninaishi katika mazingira,
Unaishi wapi?
naishi mazingira mabaya, na ndio maana watu wengine wanasema bora wangezaliwa mbwa Ulaya, na jinsi maisha naishi mimi zaidi ya fire. Yani naamini kwamba naishi katika mazingira ya ajabu ajabu, lakini huwa anabukua sana vitabu, na naamini naweza kufanya vitu vizuri zaidi ya meza na kisturi.
Kwa hiyo ningependa tuungane ungane kama kumua nyoka bila kuchoka, ndugu zangu, na Mungu ataleta nguvu. Yes, so thanks a lot. Chini udongo juu makuti au full suit ugali mchuzi uji, ndugu zangu, ndio lishe ambayo natumia.
Una kiwango gani cha elimu wewe mpaka sasa hivi?
Yes, thanks a lot. Yani kiwango changu cha elimu yani ni kidogo sana kama fungu la miogo. Yani darasa la saba je, lakini upeo ambao nao ningependa niweze kusoma zaidi, lakini mazingira na vikwazo ambavyo vimezunguka katika jamii na family yangu imekuwa question mark na kuona kwamba nishindwe kuweza kufika mazingira yale pale, lakini najua kwamba Mungu ananipenda. Kwa hiyo naamini nitakutana na wanadamu, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote wala huwezi kuchukiwa na watu wote. Kwa hiyo jamii,
Familia yenu iko wapi mpaka sasa hivi? Familia yenu iko wapi kiujumla?
yes, so na family yangu ambayo labda mama yangu mzazi ambayo yuko TA, nilitangulia kuweza kuongea kauli kama hizo na vitu vingine au vipi, na faza wangu ni Chinga Jitu la Mtwara, nimeongea kauli kama hizo kwa mara nyingine.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba jamii napenda tu inisome, naweza kunikubali na kuweza kunisaidia chochote ili niweze kutoka katika mazingira haya na kuweza kwenda kuishi mabara ya Ulaya, kwa sababu vijana wenyewe nasema maisha ni magumu, maisha ni magumu, na kama maisha magumu ndio maana inabidi wengine wanakunywa sumu kwa sababu ya maisha magumu JK.
Mm.
Na pia kuna tofauti kubwa pia vijana kuingia katika masuala. Yes, sawa. Sema wakuu. Yes, napenda heshima kwenu kwa kuwa kila kiumbe ambacho kiko Tanzania heshima kwenu, ila kama mnanisoma J Juma Bakari Ismaili na mashairi ya ajabu zaidi, lakini napenda ndugu zangu tuungane ungane na kuweza kunibariki kwa kuwa kutoa ni moyo na natamani nyama hata vibogoyo. Kwa hiyo chochote ambacho mtaungana na mimi, basi tutakuwa pamoja kama Nyerere na baba yetu Mwinyi. Yes.
Pamoja.